Mtoto wilayani Makete mkoani Njombe amekutwa amefariki kwa kujiua kutokana na kunywa sumu baada ya kuonywa kwa kukaripiwa na baba yake aliyekuwa akimuonya baada ya kuacha punda waliokwenda kula mazao kwenye shamba la watu. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Issa amesema mtoto huyo aliacha punda aliyokuwa nao machungoni na kwenda kucheza na watoto wenzake, hali iliyomfanya baba yake kumuonya baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa mwenye shamba.
Tuna tukio moja limetokea hapa mkoani Njombe, wilaya ya Makete. Kuna mtoto amepewa akachunge punda. Matokeo yake huyu mtoto, wale punda, michezo ya watoto, akacheza akawaachia wale punda wakenda wakala shamba la mtu. Mtu akaja akamlalamikia mzee wake, punda wako wamekula shamba langu. Mzee akamwita yule mtoto. Kitendo cha mzee kumfokea yule mtoto uwachunge punda kwa makini, mtoto kachukua maamuzi magumu. Mtoto katafuta sumu kanywa na kafariki. Kwa hiyo wazazi wetu wa Njombe na wazazi wengine wa sehemu nyingine, likizo imewadia na imeshafika. Tizameni namna ya kuongea na hao watoto. Na hao watoto angalieni, msio kama mmebadilika kiasi ya kwamba hata mzazi akiwa anakufokea kidogo tu unakasirika. Msikasirike jamani. Wazazi, tafuteni miundombinu mizuri ya kuongea na watoto vijijini. Tafuteni miundombinu ya kuongea na watoto wenu huko vijijini na sehemu za mijini. Tafuteni miundombinu ya kuongea na watoto, vinginevyo watoto wa sasa hivi ni tofauti na watoto wa zamani. Fikiria, unaweza ukamgombeza wengine akajinyonga, mwingine akafanya lolote ambalo sio sawa sawa. Watoto mkae mkijua walimu ni wazazi wenu na ni walezi wenu, wazazi pia ni wazazi wenu. Kwa hiyo sikilizeni malezi kutoka sehemu zote. Tunawasihi wenzetu kanisani, Sunday school, madrasa, hebu jaribuni kufanya patrol kwenye mioyo ya watoto hawa ambao wanakuja kwenye maeneo ya mafunzo ya kidini. Itatusaidia katika kuhakikisha kutokuwa na maamuzi ya ajabu, na pia hawa watoto wadogo watakuwa na hofu ya Mungu wakianzia wadogo mpaka watakapokuwa.
Hii ni ripoti ya AyoTV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe. Na mimi jina langu ni Amiri Kilagalila.